Karibu kuipokea hii nyingine exclusive na B Level Bar, mtaalam fundi manyumba Baba Levo, na tumemtembelea mpaka ofisini kwake ambapo anafanya kazi.
Yes.
Hapa ndipo anamfanya Baba Levo avimbe kila siku, Wasafi FM.
Kwa kweli. Wako wananiombea afukuzwe. Ele sasa mtu jamani, afukuzwe ni kosa gani?
Niende wapi?
Mtu amefanya kosa gani? Na utafukuzwa tu hapo. Jamani, kwa kosa gani? All in all, I'm happy kwamba unakuwa na kibarua, unakuwa na uhakika kwamba mwisho wa mwezi unayo fedha ambao unaweza ukafanya kitu. Au sio bana? So na furaha kwamba unakuwa na ajira ambayo unaingiza walau angalau maisha yanaendelea. So kwenye hilo mimi namshukuru sana Diamond Platnumz.
Sawa, nikupongeze kwako, 2021 imeanza vizuri kidogo. Show zimekuwa nyingi, tumeuvuka mwaka vizuri. Lakini kingine kikubwa kwako, umeuanza mwaka na gari aina ya Harrier. Zinatajwa milioni nyingi sana zimeisha pale. Kwanza zungumza kuanza mwaka hivyo kama Baba Levo. Watu wamekuwa wakizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Chawa tu huyu, mara mwingine kunguni na vitu vingine kama hivyo. Shoma jozi sijui nini.
Yeah. Kwanza kabisa unajua mimi huwa sasa hivi sisikilizi maneno ya watu. Watu wakiongea yanaingilia huku yanatokea sikio la pili, kwa sababu nilichogundua ni kwamba hata ufanyaje, yani watu kuongea nini, hilo wameshaliweka kwa kwamba lazima tuongee tu. So kwa mimi hilo sisikilizi. Labda mtu akiniletea maneno mengi na mblock tu. Au sio bana?
Uuze account.
Sasa hivi siuzi account. Na block, nimesha block watu 12,000, 12,400. Umeelewa vizuri kwenye account yangu ya Instagram. Kwa sababu mimi mtu akinitukana, mimi nasoma comment zote. Kwa hiyo ukinitukana, yani lazima nikuone na utapata nafasi ya kutukana tu si moja tu.
Unaona kabisa. Hayo mengine
Au sawa, ya mengine ukatukane kwenye page yako. Na ukinitukania kwenye page yako wala mimi sikufuate wala sikublock.
huko ni kwako.
Huko ni kwa au SamMisago kwa mfano kaposti, umeenda pale umechamba huko, mimi hapa ni usu. Lakini ukija kwenye page yangu ukaleta mdomo, ujuaji, kiherehere, unakula block, uende ukapumzika. Tusumbuane kichwa kwa kweli. So watu wengi ambao hawana nidhamu, wajuaji, au sio bana, wengi wamekula block. Yeah, wamekaa pembeni.
Umekaa pembeni. Yeah. Gari jipya kabisa hili. Umemtaja Diamond Platnumz, amehusika kwa kiasi gani kwenye gari lako jipya hii Harrier ambayo tunaiona kwenye mitandao?
Wakati ananiajiri Diamond aliniahidi kwamba kwanza atanisaidia kimuziki, ata boost game yangu kuhakikisha nafanya vizuri kwenye game. Na kwenye hilo amefanya. Tumefanya naye nyimbo ya Shusha, sijamlipa hata 100, kalipa video is more than dola 13,000, ni milioni 28 na kitu, au sio bana, ambao nitaka niachie hapa juzi.
Milioni 28. Naona ukasogeza na mbele.
Nimesogeza mbele kwa sababu ya matatizo ambayo yuko nayo. Uweza mimi nategemea nguvu yake kwenye kuboost, kunipromote na kila kitu. So huwezi kusema eti niachie tu hivyo hivyo tutoe sasa hata promote na yeye ana matatizo ya kuhusiana na mambo ya TV yake. So nimesogeza mbele ili kujipa gap kwa ajili ya akae vizuri kwanza ili niweze kupata gap yake. So alinisaidia mimi kwenye hilo, kwenye music.
Hili kwenye gari.
Upande wa pili tulikubaliana kwamba atanipa gari. Anipe gari, nitembelee gari, niachane na boda.
Gari nzuri.
Gari zuri la maana. Umeona, mara kwanza alikuwa amesema atanipa Crown, lakini baadaye akabadilika akasema Baba Levo inabidi upate gari ya juu ambayo ni Harrier.
Yeah.
So I have Harrier like that, like that.
Kitu kama kile pale nini? Like that.
Hiyo ni ya bosi wa vipindi anaitwa Boss Nelly, ambaye ndio bosi wa msimamizi wa vipindi vya Wasafi FM.
Sijaiona hapa.
Kwa tunalingana na bosi, atulie.
Kwa hiyo mko mahali fulani hivi, atasema nini bosi?
Yes. So juzi kuna mchakato wangu mmoja, yeye mwenyewe ndo alinichekechea, nikapata fedha fulani hivi. Akasema Baba Levo, sasa hii hela yako na kuongezea milioni 12 uchukue gari yako. Sitaki mambo ya kudaiana. Umeona bana?
Polisi kwamba inawezekana hela ya video za Shusha nini? Inawezekana hela ya video, anachukua hela yake ya video za Shusha.
Mimi namjua Diamond ana mahela mengi, yani I know him kwa sababu naonaga mahela yake anaingiaga. Na yeye anajuaga mimi ni mbishi.
Hawezi kunyang'anya.
Akiniambia sijui nina bilioni, naambia bana bilioni mpaka uliza salio hapo. Tulione.
Tunaona mpaka bilioni iko wapi?
Bi ipo. Akiuliza hivi anakuonyesha mambo ya ajabu, unaona vitu vya ajabu. Kwa anajua ana mahela. So kwa mimi nilitegemea kwamba itakuja kuwa hivyo, na pia kutokana na upendo ambao yuko nao kwangu, so nilijua itakuwa ni hivyo. So I have new baby white, gari nzuri sana, ina AC ndani, kuna AC, unaweza ukajua uko Mufindi au Mafinga au Mbeya ya ndani ndani, au sio bwana?
Mtoto mzuri kabisa, mrembo. Namuona kwa Dick Sound. Huko.
Lakini pia sound, tumeenda kwa Dick Sound, kafunga sound ya ajabu.
Muziki vipi?
Big sound, kafunga sound ya ajabu, kafunga rim.
Hapa na Kigoma nafikiri.
Hiyo rim ni nyembamba hivi, ukiipuliza hivi
Muziki ni hapa na Kigoma.
sound iliyofungwa mle ndani, ukibonyeza play. Nimewambia wasanii wawe wanakuja kutestia ngoma zao kwenye gari yangu, kwa sababu hiyo ni ofa, hiyo ni ofa.
Umetoa ofa kabisa yani.
Na kamera yake ya nyuma, gari ikiwa inarudi reverse, unajua hapa kwenye dashboard inaonesha kwamba nyuma kuna nini.
Bure Baba Levo.
Gari ile kamera ni HD, full HD. Linux anashutia movie au video yake mpya anaweza kushutia,
Acha bwana Baba Levo. Anaweza kaja kukwazima kwa hata gari akashuti.
anashutia, anarudisha reverse, anakaa pale nyuma
Video inatoka vizuri kabisa.
full colored, mambo ni colored. So yeah, yes, for me I'm happy for that.
Maisha yamebadilika Baba Levo. Watu
Also ni gari ambayo unapanda gari, udumbukii kwenye gari.
wanaingia kwenye gari lako.
Unapanda, unakanyaga, unapanda gari. So I'm happy for that. Na nimepata maofa kutoka kila sehemu, watu wengine mpaka wanataka kuniwekea vitu ambavyo vinaona mimi sivitaki. So mambo mengi, mwingine nataka hiyo gari tuiwekee maua.
Vitu gani kwenye gari?
Maua ya nini? Uniletee nyuki kwenye gari? Ni gari ya harusi.
Vipi?
Unaletea vitu vya ajabu.
Mapambo?
So for me I'm happy. Nimeanza, ni mwezi wa kwanza kumbuka, Januari.
Ya Januari ambayo ina mambo mengi, ada na nini.
Wanasema tu ada na kila kitu, lakini sisi tunanunua magari.
Nini pia.
Yes. So wale walikuwa wanasema Baba Levo ni chawa, kunguni, mende, konokono. Mimi ni konokono ya Diamond. Ina ubaya gani?
Watu wanatembelea hali sasa hivi mambo ni mazuri Baba Levo.
Sasa kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wananishauri kinyume, sitaki ushauri wenu.
Kinyume au tofauti.
Sitaki.
Mkataa kabisa.
Kuanzia sasa hivi sitaki ushauri. Niacheni nifanye mambo yangu. Ndio haya mambo ninayofanya ndio yananiletea mafanikio. Familia yangu sasa hivi inaenda kanisani kwenye heri na gari nairemba mpaka ikitembea inatembea. Haya hiyo.
Toka huko sasa. Okay. Baba Levo, Rayvanny anaonekana kufurahia sana mafanikio yako na kufurahia huku kunaonekana kabisa ni njia Baba Levo pia kuwa karibu na Rayvanny zaidi, labda kusainiwa kwenye record label ambayo ameitangaza 2021 kuja kuwa kubwa
Yes. Yes, Rayvanny ana record label kubwa sana. Mimi ni mmoja kati ya mashuhuda ambao nimeshuhudia anavyofanya marekebisho ofisi yake na kila kitu, studio imevyoisha. Ni record label kubwa sana. Rayvanny ni msanii mkubwa sasa hivi Afrika. So kama akanipa nafasi, siwezi kuiacha.
kabisa.
Siwezi kuiacha kwa sababu mimi siangalii kwenye umesainiwa na Rayvanny, naangalia kwenye kazi zinazoenda, nguvu alionayo Rayvanny, that is.
Okay.
So bana, so kwangu mimi kwamba na yeye jana amenunua gari tena mpya mbele yangu.
We.
Na kama nimemboost hivi kachanganyikiwa.
Huyu Baba Levo vipi tena?
Amenunua Prado new model mpya nyeusi.
Mpya kabisa.
Mpya. Nimemuona kwa macho yangu milioni 100.
Wewe mwenyewe
Milioni 100 mpya.
umetoka faida ya muziki ambao watu sometimes wanaongea nini ambao kwa mnasema kwamba zieleweki sio nini.
Watu wanasema eti wanaona kama ni vitu vya hovyo, lakini hawajui. Wanakuwa hawajui. So na yeye naona nimemboost kidogo jana.
Eleweka.
Kaniambia Baba Levo bwana, mimi mwenyewe gari yangu ya mwanzo sitaki. Naye alikuwa anatembea Prado gani ile ya zamani? Prado inaangusha vitu. Baba Levo, unajua nimeangusha site mila Mwenge, lakini siwezi kuifuata kwa sababu ni noma.
Barabara ya Kigoma Mbege. Mbali.
Ni noma kwa sababu atashukia site mila. Gari inaangusha vitu. Kwa sasa hivi he have a brand new car. Utamuona nayo nyeusi. Prado new model. Yes, yeah, ya maana kabisa. So yeah.
Mpango wa video Shusha tumeshaiweka pembeni kwanza, matatizo yapite. Nataka kufahamu tunamiliki K-Town People lakini tuko Shishi Gang. Tunaweza vipi kucontrol haya? Naona pia Fred Vunjabei ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali kile ambacho Baba Levo anakifanya.
Yeah. Kwa upande wa Shishi Gang kwa sasa hivi nimemwachia Shilole zaidi kwa sababu ya mwingiliano wa kimajukumu. Kwa hiyo nimemwachia, yeye ndo CEO, kwa hiyo yeye ndo atakuwa anaiendesha.
Aongoze haya.
Yes. Wasanii wangu OT alikuwa anaumwa, alifanyiwa operation, lakini yes, tunashukuru Mungu sasa hivi ameshapona, arudi huko aje afanye kazi aingize hela.
Zungumza sana siku kaka.
Tunataka tuone, kwa sababu mwanzoni unajua operation amefanywa hapa juu ya kiuno.
Kweli kaka wewe.
Na yeye ni binti na mimi nategemea sana kiuno chake kwenye mauzo, kule kuuza.
Naelewa mambo ya majukwaa
Unaelewa? Acheze akatike kama Zuchu au nani, tuone hela zinaingia.
Kweli.
Sasa nilivyoona wamemfanyia operation hapa juu ya kiuno, nikaona sasa Mungu wangu, sasa hii itakuwa biashara itakuwa imeharibika hii.
Mimi
Sasa hivi OT ameshapona na niko napambana kwa ajili ya kuhakikisha nafanya collab na wasanii wakubwa.
akiwepo Zuchu. Naongea na management, unajua kufanya collab na Zuchu ni shughuli kubwa sana. So naongea na management ya WCB kuona namna ya kuweza kumboost msanii wangu aweze kwenda. Yeah, that is.
Tutarudisha style ya nywele maana Sho Madjozi aliongelewa sana mpaka yeye amekuja kule kuview kacheka sana na vitu vingine.
Yeah. Yes, kwa kifupi ni kwamba nimefumua nywele kwa sababu zimeniwasha.
Huwezi mambo hayo kukaa na nywele miezi.
Nywele zimeniwasha. Sasa mimi haya mambo ya kina Rayvanny naona yatanitoa kolomeo. Nimezifumua kwa sababu zimeniwasha, kichwa kipumua hizi siku mbili. Baada ya hapo nazirudisha.
Unarudisha nywele, unataka kupindukaje sasa? Ah, rasta fulani
Ni Sho Madjozi vile vile, unajua sibadiliki.
au
Nishasema kwa Sho Madjozi hapa, bora washapumua sasa. Wanaje?
na washakupa ile title.
Maana ukibadilisha ukawa kama sijui nani tena utakuwa umeanzisha upya.
Wataanza Nicki Minaj, Nicki Minaj, Nicki Minaj tena.
Sasa bora kwa show tayari tushamalizana. Mimi sijaona alicomment wapi hii show? Kwako.
SamMisago huku amefurahia kabisa.
Akaja kuchekelea. Anaona raha.
Msauze, mimi na Msauze, mambo gani?
Mambo ya Ulaya nayo.
Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri na Sho Madjozi kwa kweli tutafanya naye tu ngoma kabisa.
Sasa
Show misuko tufanane au sio bana? Na ngoma tufanye. Sho Madjozi. Kiki kiki kiki.
imeisha ile mbona Baba Levo anaiona hapa pia.
Mwambie ni Sho Madjozi, I need to do something with her kwa sababu ni mtoto ambaye anapiga mangoma ya kuruka na ndo staili zangu.
Benga.
Turuke naye mtoto.
Unalisubiri la Diamond na Cassper.
Sijajua kama ana mme au hana.
Nimekuona na Cassper.
Asijui Cassper anapiga mangoma na Diamond ndugu yangu, nikashindwa kuingiza mdomo wangu pale, nilikuwa namsikia yes.
Mshauri tu pembeni tu. Sijui ulikuwa unamwambia nini Baba Levo? Unamwambia nini Cassper? Sio nini mmeongea nini?
Kabla tujaenda pale kwenye show, Cassper alikuwa na Diamond, tulikuwa na studio au sio bwana? Nikamwambia kwamba kuna hiyo show hapo sehemu ni jirani na kwa Diamond, akija hapo vurugu itakuwa ni kubwa. Akajua kama Diamond hawezi kwenda. Lakini sasa Diamond alivyoenda pale, so nikaenda pale ndo nikamwambia I told you before, I told you that man is a dangerous.
Okay, akakupa surprise. Wewe.
Lugha ipo na unajua mimi kwa Kiingereza napiga lugha sana.
Yeah. Unaitwa Acha wewe. That and this and that. Baba Levo.
Sasa ina ubaya gani?
Yeah, haina ubaya wewe.
Yeah.
Mbona fresh? Nani ambaye hawezi kupanda kwenye gari lako kabisa? Yaani nani ambaye hawezi kumpakiza kwenye gari lako?
Kwa sasa hivi kwa kweli watu wanene wanene wasitaka kuniharibia gari.
Ringi zikavunjika kwa sababu kupanda gari.
Haya mambo eti baada ya wiki tu ninunue shock up staki. Msechu endelea kupanda lori. Msechu maana kashakuwa na njaa, gari yake kauza siti zote za nyuma. Amebakia na zile mbele, kabakia na zile za mbele, gari imekuwa kuruga, imekuwa kama lori.
Gari
Nyuma hamna kitu.
nyeusi vipi?
Anasingizia kwamba tumefanya hivi ili tuwe naweza kupakia mizigo. Sasa ni gari ya mizigo kuruga jamani. Na mimi nimekataa gari nyeusi kwa sababu isije kaonekana ni nguvu za giza.
Kama Msechu.
Mimi sijatumia nguvu za, nimechukua gari nyeupe, popote ninapopita onekane Baba Levo yule yule yule. Anasikia raha sana.
Nyie.
Lala sikia wewe ungejua niache.
Vipi sasa ndugu yako Msechu?
Watoto wangu nawajua vizuri kwenye hiyo gari wanapanda. Wanaona baba yao ni mtu wa maana.
Levo ameenda shule, wamebaki wale wawili sasa.
Na Levo aenda shule anasoma Makongo nenda rudi.
Kweli? Kwa sasa hivi unaye.
Anasoma. Yupo nyumbani na hao wengine sitaki, mimi siwezi kuwapeleka watoto wangu shule ya boarding kwa sababu nawapenda sana.
Unamfundisha dereva.
So nataka niwe nawaonaona.
Kae nao.
Niwe nawaonaona wanakuja wanafurahia baba na nini na nini. Niwapeleke boarding wakale ugali maharage siwezi.
Haiwezekani. Sawa. Zungumza na mashabiki zako 2021 hii. Tunasubiri video ya Shusha, lakini kuna plan gani zingine tofauti?
Nimefanya nyimbo 6 na Rayvanny. Nimefanya ngoma
Ipi?
sasa ndio maana kwamba simesema niwaambie mashabiki. Nimefanya ngoma 3 na Diamond Platnumz na ngoma na Mbosso. Nafanya ngoma Baba Levo, Zuchu pamoja na OT. Nimewamaliza Wasafi.
Bado la tu hapo.
Nimewamaliza Lavalava. Lavalava kwa sababu ya staili yake ya kulialia nataka afanye
Kumwacha kwanza. Public.
unajua Lavalava naye analia sana. All in all, kwa sababu Lavalava ana hit this time. Ana hit. Unajua Lavalava ndo namba 1 sasa hivi kwenye hit. Kwenye ngoma lake la bado sana. Yeye pia tuna connection ya kuweza kufanya ngoma, lakini ngoma ambazo ziko tayari ni hizo. So wanitegemee sana, yani kwamba nitawavuruga. Hapa nimejikausha tu ili video itoke.
2021
Baada ya video ni back to back, lakini pia nina ngoma nimefanya mimi mwenyewe. Umeona bana? Lakini pia nimeongea na Diamond kwa ajili ya international collab, watu wa kimataifa, wasanii wa kimataifa.
namna nani ambao ushamtoa?
Sasa usiniletee kielele, uende mkawapigie simu waniharibie vitu. Na wajua nyie, najua huyo atatusumbua sana huyo. So all in all I'm happy. Niko vizuri, I'm good. Na nashukuru kwa kukosa udiwani kwa sababu ningekuwa diwani sasa ingekuwaje?
Huku wananchi.
Kwa kama hata yule diwani kama aliiba kura akawa kuiba, kama aliniibia, it's okay.
Huku Diamond.
I'm happy.
Wewe fresh, una hiyo happy now.
Kwa sababu mimi natembelea Harrier, yeah, unaweza kukuta yuko kwenye bajaji. Sasa ni yale yale.
Yeah, kweli. So nashukuru sana pia Baba Levo kwa time yako. Nimekupigia simu moja na ikawa haraka sana kupokea na vitu.
Lazima nye SamMisago ni ma homeboy, so lazima tuwe tupige ma story na nini na nini. Mwende mkawaambie watu kwamba Baba Levo yuko vizuri this time.
Naona kitambi hakipungui na Alikiba hakipunguzi, hana shida.
Hana njaa. Sina njaa. Watoto wangu wanakula mawali mpaka wanamwaga. Maviatu ni maviatu ya bei bei tu.
Vipya, kila kitu ni kipya hapa naona.
Yeah. Mavi wanavaa masiala. Niko vizuri.
Uko vizuri, naona.
Ni mambo ya I'm so happy, happy day. I got no stress. I see my way. If you like my song, come to dance day.
Mzungu inapanda. Mzee tayari wewe.
Wewe Aria, huwezi kukapanda Aria unaongea unaimba manyimbo ya Kiswahili. Ni lugha tupu.